Kilianzishwa mwaka 1950 na programu zake kwa mara ya kwanza zilifanyika huko California na huko Pasifiki. Chama hiki kina nembo ya pembe tatu. Nembo hii huwakilisha Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kwenye nembo kuna alama ya njano na upanga, ngao huwakilisha ulinzi wa Mungu kwetu na upanga huwakilisha neno la Mungu. Nembo ya tafuta njia ina rangi nne. Nyekundu huwakilisha kafara ya Yesu msalabani, nyeupe huwakilisha usafi, njano huwakilisha ubora, bluu huwakilisha utii. Pia chama hiki kina ahadi, sheria, moto na kusudi. Muundo General Conference, Division, Union, Conference, Kanisa Mahalia. Mwisho wa historia ya chama cha watafuta njia kwa ufupi.
Mnasemaje? Sasa tutasikiza taarifa ya kazi. Kwa sababu wengine wanaweza kufikiria watoto wafanyiga kazi. Sisi Mtoni ni paredi na kazi na Biblia na neno la Mungu. Yaani sisi tunaenda na yote. Msije kufikiri tunapiga paredi kwamba ni maparedi tu, hapana. Tunafanya kazi ya Injili. Karibu kwa ajili ya taarifa ya kazi kanisa la Mtoni. Tafuta njia.
Taarifa fupi ya kazi ya watafuta njia kanisa la Mtoni, mtaa Mtoni, kanda ya Biharamulo. Kutokana na kauli mbiu ya nitakwenda, sisi watafuta njia tumefanya yafuatayo. Tumefanya matendo ya huruma katika zahanati ya Nyakanazi. Tuligawa vitabu mbalimbali ikiwemo na pesa. Tumegawa vitabu 15 vya Sabato ya Kweli kwa madaktari wote na baadhi ya wagonjwa. Gharama iliyotumika ni shilingi 122,500. Na kupitia programu za watafuta njia na Sabato ya wageni, watoto 6 ambao familia zao sio za Kiadventista wamempokea Yesu. Mnasemaje? Wawili kati yao wamebatizwa. Mnasemaje? Na wawili kati ya hao 6 wamejiunga na chama cha watafuta njia. Mwisho wa taarifa, na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Tunatafuta njia ambao wamejiunga kwenye chama lakini hawakushiriki kwenye program kwa sababu kwanza wazazi wao si waumini na sijui kama watakuwa katikati yetu, kwa hiyo hawana sare. Na nafikiri hii pastor ataifikiria kama atafanya promotion kwa ajili ya hao, na sijui kama atakuwa katikati yetu, tutaangalia kama wapo. Hawakushiriki kwa sababu hawana sare. Hiyo ndio kazi ya tafuta njia, sio paredi tu, lakini wanachapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda katika programu zetu za madarasa na pini. Karibuni wale mliokwenda Rungwe Mpya kwa ajili ya program ya madarasa pamoja na pini. Jamani, hii ni pini na pamoja na ishara zilizojifunza kwenye mkutano wetu wa Rungwe Mpya. Karibuni. Tutaanza na nishani ya uwakili. Aliyejifunza nishani ya uwakili, karibu na cheti, nafikiri tutakuwa nacho. Na amevaa beji kabisa. Amevaa beji inayoonyesha kwamba alikuwa mkutanoni. Bila hiyo beji ulikuwa uingie eneo la mkutano. Hiyo ni nishani ya wakili.
Uwakili ni mtindo wa maisha ya mtu aliyemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Uwakili una nyanja kuu 6. 1, wakili wa mwili. 2, wakili wa wakati. 3, wakili wa talanta. 4, wakili wa mali. 5, wakili wa mvuto. 6, uwakili wa kujali. Zaka na sadaka. Zaka ni sehemu ya 1 ya 10 ya mapato. Zaka huonesha utii. Zaka hutolewa kwa kuhesabiwa. Sadaka. Sadaka huonesha shukrani zetu kwa Mungu. Sadaka huonesha upendo. Sadaka hutolewa. Sadaka inayokubaliwa ni ile inayotolewa kwa siri kati ya mtu na Mungu wake. Ni ile inayotolewa kwa hiari. Sadaka isiyokubaliwa. Sadaka isiyokubaliwa ni ile inayotolewa kwa wito. Sadaka isiyokubaliwa ni ile inayotolewa kwa shinikizo. Sadaka isiyokubaliwa ni ile inayotolewa kwa kujionesha. Sadaka ambayo haitakiwi ni ile inayotolewa kwa kikwazo. Amina.
Ulipata cheti? Hebu kionyeshe cheti cha wakili alikipata.
Nishani zilikosekana, angekuja na nishani, lakini cheti hebu kinyanyua, hujakiona vizuri. Hicho ni cheti. Mpeni amina. Ni mengi ila kwa ajili ya muhtasari. Basi inayofuata ni uraia wa Mkristo. Lazima tujifunze uraia wa Mkristo. Karibu kwa ajili ya uraia wa Mkristo, unajiandaa kwa ajili ya uraia wa Mkristo.
Watafuta njia, watafuta njia, badili ulimwengu.
Badili ulimwengu. Badili ulimwengu. Watafuta njia.
Nishani ya uraia wa Mkristo. Kuna umuhimu gani wa kujifunza uraia wa Mkristo? Tunajifunza uraia wa Mkristo ili tujue tunavyotakiwa kuishi chini ya serikali yetu. Tunajifunza uraia wa Mkristo ili kuepusha migongano isiyo ya lazima kati yetu na serikali. Tunapokuwa watii, watu wanaweza kumtukuza Mungu kupitia sisi kama Daniel alivyofanya Babeli. Mambo ya muhimu kujifunza katika uraia wa Mkristo. Kuna bendera ya taifa, bendera ya watafuta njia, bendera ya AY na bendera ya jimbo na bendera ya Mkristo. Bendera ya taifa ina rangi nne ambazo ni kijani, bluu, njano na nyeusi. Kijani husimamia uoto wa asili uliopo Tanzania. Bluu husimamia bahari, maziwa na mito zilizopo Tanzania. Njano husimamia fedha na madini zilizopo Tanzania. Nyeusi husimamia uhalisia wa ngozi ya Mwafrika au Mtanzania. Bendera ya watafuta njia. Bendera ya watafuta njia ina rangi nne. Kuna nyekundu, nyeupe, bluu au samawi na njano. Nyekundu husimamia kafara ya Yesu Kristo na bluu husimamia ubora, bluu husimamia utii wa amri na maagizo ya Mungu. Nyeupe husimamia usafi wa mtafuta njia na njano husimamia ubora wa utendaji wa mambo yote. Bendera ya AY. Bendera ya AY ina rangi nne, nazo rangi ni kama za watafuta njia na maana zake nimezitolea. Bendera ya jimbo. Katika taifa letu hatuna bendera ya jimbo wala bendera za mkoa. Bendera ya Mkristo. Katika conference yetu hatuna bendera ya Mkristo. Katika skafu ya mtafuta njia, Yusufu unaweza kusimama. Katika skafu ya Pathfinder, hapa unaona duara, na hili duara huwakilisha dunia tunamoishi. Katikati ya hii dunia kuna pembe tatu, na hizo pembe huwakilisha Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na katikati ya hii nembo kuna upanga ambao ni upanga wa kuhubiri neno. Upanga unawakilisha ulinzi kwetu. Pia kuna mambo ya kujifunza muhimu. Historia ya kibiblia, mahali Yesu alipozaliwa ambapo ni Bethlehem, mahali ambapo Yesu alibatizwa. Pia kuna mambo muhimu ya kujifunza katika historia ya kidunia. Kuna historia nyingi katika dunia yetu au kuna historia nyingi katika nchi ya Tanzania. Kwa kifupi naweza kusema nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961. Kwa ufupisho ili kukomboa muda. Asanteni.
Jamani mnasemaje? Yaani muda hautoshi. Na mnaonaje hawakwenda kucheza, walienda kujifunza. Anayofuata ni nishani ya kilimo mboga mboga. Yaani hapo wameenda kuna watafuta njia wanaanza kujitafutia hela hapa. Wameonyesheni tu mabonde wazazi, waanze kufanya kazi. Wajifunza huko mambo, hakuna kuwategemea kila kitu. Karibuni nishani ya kilimo.
Watafuta njia. Watafuta njia.
Badili ulimwengu.
Nishani ya kilimo cha mboga mboga. Mambo ya kuzingatia katika kilimo cha mboga mboga. Moja, kuchagua eneo. Eneo linatakiwa lisiwe na mwinuko mkubwa. Likiwa na mwinuko mkubwa linaweza kusababisha mmomonyoko wa udongo. Mbili, aina ya udongo. Udongo umegawanyika katika matabaka matatu ambayo ni udongo wa kichanga, udongo wa tifutifu na udongo wa mfinyanzi. Udongo wa tifutifu umechanganyika katika sehemu kuu ambazo ni udongo wa kichanga na udongo wa mfinyanzi. Chanzo cha maji. Eneo linatakiwa liwe karibu na chanzo cha maji Na maji yasiyo na chumvi, yasiyo ya chumvi chumvi, yakiwa ya chumvi chumvi yanaathiri ukuaji wa mmea. Nne, kitalu. Kitalu kinatakiwa kisiwe karibu na kivuli au mti mkubwa. Kikiwa karibu na kivuli kinaweza kuathiri mmea. Tumsikilize msemaji namba.
Kupanga matuta. Kupanga matuta, unatakiwa kupanda matuta ili kuweka mbolea kwa urahisi. Kumwaga maji, unatakiwa kumwaga maji mengi ili udongo uwe na unyevunyevu, mmea upate kukua kwa haraka. Kuotesha kwenye kitalu. Baadhi ya mbegu hutakiwa kuotesha kwenye kitalu kama vile nyanya, kabeji, biringanya. Kifaa maalum kinachotumika kumwagilizia bustani kinaitwa keni. Ukitaka zaidi, karibu darasani.
Mnasemaje? Anafuatia ni Stella, huduma ya kwanza. Jessica, afya na kiasi, karibuni. Wajifunza masomo mengi mengi, ila tunachukua tu somo moja moja kwa ajili ya kuokoa muda.
Watafuta njia, badili ulimwengu.
Badili ulimwengu, watafuta njia.
Nishani ya huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza ni msaada unaotolewa kwa mgonjwa kabla ya kupelekwa hospitalini. Huduma ya kwanza kwa mtu aliyezama kwenye maji. Moja, mtoe ndani ya maji haraka iwezekanavyo. Mbili, mlaze chali kisha anza kumsaidia kupumua. Tatu, akiwa amelala chali mweke shingo upande kisha jaribu kumkandamiza tumbo lake taratibu. Tano, mpeleke hospitalini.
Amina.
Natumaini ukikutana na mtu amezama kwenye maji utamsaidia, si ndio?
Ifuatayo ni nishani ya afya na kiasi. Kwanza kabisa tujue maana ya neno afya. Afya ni hali ya kuwa mzima kimwili, kiakili, kiroho na kijamii, ahadi ya kuishi na kiasi. Kwa kutambua umuhimu wa kuwa na mwili wenye afya njema, naahidi kwa msaada wa Mungu kuishi maisha ya Kristo na kuwa mwaminifu na kuachana na mambo yote mabaya na kutojihusisha na madawa ya kulevya, tumbaku, gongo na vinywaji vingine vyote. Pia onyo lililotolewa mwaka 1970 katika nchi ya Marekani nalo linasema uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hivyo usalama wa pekee ni kuacha na kujihusisha na madawa ya kulevya, pombe, tumbaku. Huo ndio mwisho wa nishani ya afya na kiasi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea, wale wanaobatizwa wote waliojitoa mchana kwa ajili ya ubatizo, kuna viti vyenu vimeandaliwa hapa mbele. Naomba mkae hapa kwa ajili ya kufanyia maandalizi ya kubatizwa. Karibuni hapa mbele, kuna viti vyenu hapa mbele hapa. Wale wote waliojitoa mchana kwa ajili ya ubatizo, na kama upo ambao mchana ukuwepo lakini sasa hivi umesikia kuna habari ya ubatizo, karibu kwenye viti vya mbele hapo. Mashemasi mtawasaidia. Nishani inayofuata ni nishani ya ekolojia. Eliam, karibu kwa ajili ya nishani hiyo. Nishani.
Watafuta njia, watafuta njia. Hii ni nishani ya ekolojia. Kwanza kabisa tuanze na neno ekolojia. Ekolojia ni uhusiano uliopo baina ya viumbe hai na mazingira waishio. Katika ekolojia tunajifunza mazingira manne ambayo viumbe hai huishi maeneo ya majini au kwenye madimbwi. Moja ni eneo la juu ya uso wa maji. Hili ni eneo la inchi 6 kutoka kwenye kina cha maji, yani kuanzia pale maji yanapoanzia kwenda inchi 6, futi inchi 6 kwenda chini. Eneo hili ni muhimu sana kwa sababu viumbe kama samaki na wadudu wengine wanaoishi katika tabaka la kati hupumua kwanza katika eneo hili, ndipo huzama chini. Pili ni eneo la kati katikati ya kina cha maji. Eneo hili huishi viumbe kama samaki na wanyama wengine. Eneo hili ni muhimu kwa sababu ni mazingira ya wanyama, lakini pia ni mwisho wa kina, kwenye kina cha maji. Hii ni sehemu yenye matope ambayo huishi viumbe kama dragonfly, crayfish na kadhalika. Lakini eneo lingine ni katika ukingoni mwa maji, yani ufukweni. Hii ni sehemu ambapo huishi Viumbe hai kama vile mimea kama algae na viumbe wadogo wadogo waitwao kaa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa ecosystem. Ecosystem ni eneo la asili ambalo viumbe hai vikubwa na vidogo huishi na viumbe visivyo hai huishi, ambapo viumbe hai hufaidi uwepo wa viumbe visivyo hai. Lakini pia kuna kitu kinaitwa biome. Hii ni kitendo cha mabadiliko madogo madogo yanayojitokeza katika mazingira. Ikolojia yenye afya ni ile yenye uwiano. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaahirisha kwa muda mfupi, baadaye tutarudi tena kuendelea kwa sababu tunaingia kwenye ubatizo. Mchungaji ana emergency fulani anataka kutoka, kwa hiyo aendelee na ubatizo kwanza, afu baadaye tutarudi kumalizia vipengele. Karibu mchungaji.
Basi kamera